Kisha tunaambiwa walhaidhu, na kutokwa na hedhi kwa wanawake. Bimaana mwanamke akitokwa na hedhi pale kwa pale saumu imemtoka, hata kama amefunga mpaka ikafika saa 10 magharibi anaelekea ama saa 11, hedhi kama ile ikawa imemtoka na imebakia muda mchache, saumu kama ile aende kuitimiza, basi pale kwa pale tunaambiwa saumu kama ile inakuwa imeharibika, hana tena saumu. Kwa hiyo saumu itavunjika kwa kutokwa na hedhi. Wanifasu, na kutokwa na nifasi, damu ya nifasi ambayo kwamba tunaambiwa inatoka akiba wilada, mwisho wa kuzaa, bimaana pale mwisho atakapozaa, atakapojifungua mwanamke, ile damu ya nifasi ambayo kwamba itamtoka, basi ile pia inammalizia saumu yake, anakuwa hana saumu mpaka pale itakapokatika na awe mwenye kujitwahirisha. Hapo ndo atahitajika tena kuendelea na saumu yake. Ni sawasawa na yule aliyotokwa na damu yake ya siku alhaidh, mpaka pale atakapojitwahirisha, atakapotwahirika, basi hapo ndo atatakikana afunge saumu kama ile. Waljununu,